Si unajua Magiana ni harass.
Niweke sweta. Acha ni acha acha. Unaona vitu unaleta hapa.
Unajua na ni harass. Wewe simama hapa.
Unaona vitu unaleta.
Wachana na huyo, ni mimi una deal na mimi. Unajua Magiana ni harass. Eh?
Ah, sasa wewe hukuniambia.
Unajua shida yenye hufanya huwa mnawekea mwanamke wakati na cheat? Mbona anani harass hadi?
Lakini bro unaona vitu unaleta.
Wewe si
Unajua
Ngoja.
umwambie kama
acha nikwambie vitu za familia zinasotiwa na watu wa familia.
Simama hapa. Hiyo wapi? Wapi? Na wacha kujikuna kuna kichwa uongee.
Ah, sio hivyo. Sio hivyo.
Unafaa
Hizi bro, hizi ni zangu.
Shika umupigie.
Unajua nitawaacha hapa mguu wawili nyinyi.
si umesema hakuna kitu.
Basi ushike umupigie.
Ah, wewe endelezeni. Wewe endelezeni.
Mpigie simu.
Shika umupigie.
Ah, wewe nimekupea huyu. Ah, kuwe bibi yako huyo. Ah,
Mpigie simu, pigia
Bro, acha.
kwa wewe chukua.
Magi simu.
Mimi hakuna Magi napigia Magi simu nini?
Si umpige simu ako na mtoto wako, mpigie simu.
Nampigia. Wewe si ulimpea off, wewe si ulimpea off. Mimi hakuna wewe
Nilimpea na mbona hizi taxi zinapea kwa simu yako?
Shika
kaa wewe.
Na hadi unanipeana mimi hivyo.
simu yako basi.
Na mimi nimekwambia wewe chukua huyo kama bwanako.
Hi guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you. We appreciate. Masaa ni hii. Sitasema maeneo ni ya wapi. Lakini maeneo ni hii. Tuko kwa barabara. Tunataka tuongeleshe watu kidogo, tuone watu wanakaanga aje. Watu wanakaa aje. Tuko na ndugu yetu hapa. Behind the camera, one and only Marcus. Marcus. Kuna kapo inakuja. Direct umeiona? Kapo safi. Acha niwaongeleshe nione wanasema aje. Watakubali kutuongelesha kweli? Lakini mzee anakaa amechoka. Ama watu tukivunja ndoa yao tutakuwa mzee ako tuna wasiwasi already. Mzee tu ako na wasiwasi already. Yeah, na. Sasa ni waongeleshe kidogo. Eh? Oh, wewe usikii vizuri? Eh, nimeona unakaa. Thank you ma'am, hasikii vizuri. Sasa hawa hawasikii vizuri. Tunaweza ongelesha watu wanasikia vizuri. Watu wenye wanasikia vizuri ndo tutaongelesha. Mzee amesema hasikii poa, maybe ni mgonjwa. Tunaelewa na hatuwezi uliza sana, lakini hasikii vizuri, si ndio? Wacha tungoje wengine, si ndio? Unataka kusema nini? Eh? Lakini ni ukweli mzee hasikii vizuri, si ndio? Mzee hasikii vizuri. Wengine hakuna. Director hakuna wengine. Lakini mama ame notice juu anacheka. Mama ame eh? Akaitwa hakuna wengine. Eh? Hakuna kapo wengine. Sheila unataka nini? Sheila. Sheila. Kuna wengine kweli Marcus. Cha tukae tungoje. Na hii area inakaa fertile sana, si ndio? Ukiona ya maeneo sasa, wacha nianze kuelezea watu. Huko ni ng'ambo. Hapo kuna light eh? Kuna watu wengine wanakuja huko. Wacha nitafute wengine wanakuja. Niwakute ama wanikute? Wacha niwakute. Hadi sasa uko salama? Pia mimi niko fiti. Sasa ni mambo? Niaje bro? Naomba niwaongeleshe kidogo. Mimi naitwa Kito na nilikuwa najaribu kufika kutembea tembea hizi maarea nikitafuta subscribers. Natafuta subscribers.
Kuna mahali tumetoka pale. Kuna kaplot tulikuwa naangalia, so kuna mahali tuna rush hapa.
Bro, ndio nilikuwa nasema
Naona ni masaa ya lunch time. Pata tumepata kukula ka kitu.
Natafuta, mimi nasema natafuta subscriber.
Ehe.
Na naomba nione kama mnaweza ni subscribia kwa kitu nafanya, alafu ndo pia mimi maybe niwaambie nafanyanga nini, ndo tuone kama tunaweza maybe saidiana.
Ehe. Unaona aje babe?
Tumsikie kidogo.
Oh, mnisikize.
Tumsikilize.
Okay, sasa mimi naitwa Kito na natoka maeneo ya huku Kahawa West. Na mi Kutembea polepole nikitafuta watu wawili wawili, tunasimama tunaongeleshana kidogo. Mostly couples. Couples, these are pair of two people.
Yes.
Yeah, couples are from two, couple ni from two people ama couple ni two people? Tuseme
Hapo si ni couple, two people.
two people. So couple, that is two people. So mimi naendanga nikiuliza watu maswali kidogo na bado huwa nafanya challenge. Niko na YouTube channel na hata mkitaka naweza waonyesha muone kitu yenye mimi huwa nafanya.
Yes. Yes.
But huwa nafanya challenge kwa mtandao. So sijui kama mnaweza niruhusu tufanye kidogo ama mnasema namna gani?
Sasa hiyo inatubenefit sisi na
Okay, ina benefit nyinyi na naweza waawadi kitu.
Oh.
Ehe.
Let me say like that, yeah. Naweza, okay, tukijibu maswali vizuri naweza wakombezeni.
Yes.
Maybe ni kitu kidogo kitu kidogo ndo tuone yani nyinyi mmefaidika na pia mimi nimefaidika sababu niko na TV najiita Kito Smart KE TV.
Mhm.
Yeah. So sijui kama mnaweza kuwa interested tupige challenge ama mnasema aje? Hii challenge ni ya couple, si ya mtu mmoja, ni ya couple.
Ni sawa.
Yeah.
Kama kuna kakitu ni sawa. Tunashukuru pia.
Na kama hakuna kakitu pia ni sawa, but ni ile support, si ndio?
Pia ni sawa. Eh, tunaweza furahia promote, yes.
So nikiongea hivi, ukiangalia pale kuna kamera na niko na director ako pale.
Mm. Mm.
So sijui kama tunaweza songa kidogo pale tuongelelee hapo kwa sababu tumeagree ama mnasema namna gani?
Naonaje mama?
Sawa.
Haina shida, si ndio? Sasa mimi naitwa Kito. Sijui mama unaitwa nani?
Anaitwa Njeri.
Njeri?
Mm.
Huyu?
Ami Devi.
Devi.
Yeah.
David. David alikuwa kwa Biblia.
Eh, aliua Goliath.
David alifanya nini kwa Biblia? Ah,
Ah, alimpiga.
ni David ndiye aliua Goliath.
Eh, alimpiga juu ya kichwa.
Si nani? Kumbe mimi nilisema nani aliua Goliath?
Hapana.
Si Moses aliua Goliath?
Hapana, si Moses. Ni David. Mm.
Mimi nami nafikiria ni Moses ndiye aliua Goliath.
Hapana. Jamani, Goliath na jiwe.
David ndiye aliua Goliath. Ulitumia ujasiri gani?
Kuna chepeo ambayo nilitumia.
Chepeo.
Nilienda nikaokota mawe.
Ukapiga Samson.
Mawe tano tu kwa
Ah, ukapiga Goliath.
si Samson, Goliath. Jamaa alikuwa amestunya mkubwa.
Oh. So ningependa kuuliza tena tukiendelea. Madamu umesema unaitwa Njeri, jina ya kizungu ya Biblia.
Naitwa Njeri. Beatrice.
Beatrice, eh? Ah. Huyu mtu wa Marcus unamkumbuka? Kanyagia. Kanyagia. Ni kama nimewahi muona. Lakini hapa hatusemangi. Umainiona?
Mm. Kwa TV.
Umainiona.
Eh,
Huyu mtu pia mimi nimewahi muona. So tuachane na kuonana. Hizo ni biashara zingine. So ningependa kuuliza my people, kama umeiona huyu mtu, kanyagia tu.
Eh,
Kama ya kujileta itajileta, na kama haitajileta haitajileta. Unasema unaitwa Beatrice. Hiyo jina si mgeni kwangu, Beatrice. Wewe unasema unaitwa David aliyemuua Goliath.
David Goliath. Mm.
So David, ningependa kuuliza, who is this to you?
Ah, huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako?
Eh, na nampenda sana.
Na wewe ni?
mi ni mke wake.
Wewe ni mke wake. Nataka kusikia hapa. Unajua si women tunapenda sifa.
Mm. Mhm.
Sifa ambazo ni haziko.
Mm.
Mtu anasema unajua mimi nakatianga kademu fulani. Ah, kademu hata mimi, so mpaka lazima pia demu mwenyewe aconfirm aseme mtu fulani unikatia. So anaweza kuwa na CV aseme ni bwanako na kumbe si bwanako.
Ndio.
So tuseme hii marriage mmekaa for how long?
Tumekaa miaka 6 na tumefurahia sana kukaa kwa marriage.
Miaka 6 kwa marriage. Mafanikio ni yapi?
Eh, mafanikio ni kuwa tuko na watoto wawili.
Mko na watoto wawili. Mungu anasaidia.
Eh, ni sisi. Ah, kijana ndo mkubwa, alafu kasichana ni kadogo.
Mwingine akasema Mungu fundi, si ndio?
Yeah.
Sasa tukiendelea hapa hivi, mmekaa hiyo miaka 6 na Mungu akawabariki mkaweza kupata watoto wawili. Umesema kuna watoto wawili?
Yeah.
Yeah, na maybe ningependa kuuliza kama ni personal kuongea kazi unafanya hapa ama hiyo ni personal ama ni kitu unaweza tuambia.
Haya ni kitu naweza waambia.
Unafanya kazi gani?
Mimi na kuanga broker wa mashamba, nauzanga maplot shamba, ukitaka shamba, ukinipata umepata.
Wewe ni mtu unadili na mashamba.
Mashamba.
Uko na connection.
Hata tumetokea hivi, kuna plot inauzwa hapa, tulikuwa tunaiangalia na tumeconfirm iko sawa. Title deeds ziko sawa, details zote ziko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Mama, wewe unafanyanga nini?
Mi za boutique.
Uko na boutique.
Mi za manguo za watoto, za kila mtu yani.
Oh, unauza nguo za kila mtu. So ningependa kuuliza maybe kwa hii mko na mumekaa hiyo miaka 6, ningependa kuuliza challenges ni kama zipi kwa hiyo miaka 6?
Challenges sometimes hii kazi ya mashamba unajua, unapata pesa inakosekana. Pesa ikikosekana, bibi anataka akule, avae, nimuongeze pesa ndo aende aongezee stock kwa ile kazi yake. So sometimes pesa inakuwa chini.
Inapatikana. Haipatikani haswa huu wakati wa uchumi. Si unaelewa mambo venye iko?
Sasa uchumi uko chini.
Hizo ndo ni changamoto kubwa yenye tunapitia ni hiyo.
Wewe unapitia changamoto.
Yeah.
Mama, wewe unapitia changamoto gani?
Changamoto hazikosi kwa marriage.
Kama gani?
Juu ukiingia kwa marriage kuna expectation uko nazo.
Tuambie zako.
But sasa wakati unazikosa, juu na expect juu anafanya kazi anatoka kila siku, sasa hivyo venye anasema uchumi, na expect asiniambie hana.
So by then ni ukweli. Ukiingia kwa relationship kama hata sisi watu hatujaoa, unaona? Tunatafuta saa hii tunataka kuoa yani. Lakini pia tuna expect when you enter in a relationship una expect demu wako akuwe hivi na hivi.
Yeah.
Lakini unaingia pale unapata expectation different, si zenye ulikuwa una expect, you see.
Tofauti. Mambo ni tofauti.
So inakuja kuwa ni kama challenge kwako. So you start adapting what you didn't expect, unaona?
Yeah.
So by the hizo ni vitu zenye ziko normal. Na kama ningependa kuuliza swali lingine la mwisho, kulingana na hizi expectation na pia expectation zako na challenges zako, maybe umewahi shuku siku moja ukasema, baba, expectation nilikuwa nataka haziko, ama mama, expectation nilikuwa nataka haziko. Maybe ukaanza kufikiria kuwa na chijo la nje.
Hiyo ikosi.
Uko na mtu nje?
Si mimi nasema sasa, unajua kazi yake maybe kuna mahali anatakikana kwenda, maybe shamba mahali fulani mbali, ibidi alale.
So wewe ukaanza kuwa na hizo hisia za kuwa nje.
Alafu sasa akiwa amelala huko, maybe simu akuwe ametoka kidogo, ameko silent, asipochukua unajua lazima nifikirie.
Uanze kufikiria maybe babako na mtu kuna nini.
Labda.
So lakini ni kufikiria, lakini si eti kumshuku.
Kufikiria tu.
Na wakati ako nje wewe maybe tamani ukasema mtu wangu ako nje, maybe ukuwe na mtu mwingine.
Yeah. Hapana, sijawahi fikiria.
Hujai. Bro, umekaa nje maybe kulingana na pesa zako za mashamba, ukapata umepata mtu mwingine, umewahi?
Ehe. Sijawahi fikiria hiyo kitu.
Hujai cheat mama?
Unajua kitu ya kwanza ukiingia kwa ndoa, unaweka Mungu mbele. So sijawahi fikiria kitu ya kumdanganya na venye nampenda.
Wewe umeokoka.
Mi nimeokoka hapana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Haya, tupe Biblia yenye unajua verse yote kwa Biblia ndogo kabisa.
Mdogo kabisa. Naweza sema ya kwamba kitabu cha Marko mlango wake ni wa 10. Maandiko inasema ya kwamba mke atamwacha mamake na kijana atamwacha mamake na wote wataambatana na watakuwa kitu kimoja, na hivyo basi watakalishana na kusikuwe mtu wa kuwatenganisha.
Kusikuwe na mtu wa kuwatenganisha. Sasa nyinyi mliambatana na mkaenda.
Tuliambatana na tukaenda tukakuwa kitu moja.
Sasa mkakuwa kitu kimoja.
Yeah.
So thank you for that. Na tuseme hizo ndo challenges zenye mko nazo.
Yeah.
Wewe unafanyanga je ku overcome hizo challenges sasa?
Kitu ya kwanza nikipata sina pesa namuelezea, namwambia sina pesa, ananielewa. Sometimes ananiokolea, ananiambia pia ako na pesa, pesa fulani ako na pesa, ananisupport. Another thing ni kitu ya muhimu ni communication. Kitu ya muhimu ni communication, tunazungumza na yeye alafu ndo tunaelewana.
Communication. Ndio mnaelewana.
Kama kuna mahali ambapo tunaona hii kitu haiwezekani, namwambia hii haiwezekani babe, tukae chini tuongee, tujue venye ambavyo tutasuluhisha hii shida.
Tuongee. Hiyo mtasuluhisha shida.
So mazungumzo muhimu.
Mazungumzo muhimu.
Yeah.
Wewe unafanyangaje ku overcome? Yeye anasema ni mazungumzo. Wewe unafanyangaje ku overcome challenges?
Kitu ya kwanza ni Mungu mbele. Alafu then ku trust.
To trust each other. Mungu mbele, you trust the process na hiyo kitu yenye iko, si ndio?
Juu tena naamini tu mtu.
So tuseme umeshika simu yake?
Simu yake mi nikishika maybe ikikoliwa maybe nimuitie. Hapana, juu niko na yangu sioni haja ya kushika simu yake.
Hauna haja kushika simu yake. Umeshika simu ya mama?
Ya mama anashikanga.
Unakifanyia nini?
Sasa unajua lazima niangalie.
Lazima uangalie.
Lazima niangalie, sometimes yangu iko off ama nimezima. Juu unajua mpaka upumzike kama uko na familia, unazima simu. So nachukua ya mama, nachukua naingia online.
Unatumia kidogo. So lakini si eti unaichokora.
Natumia tumia.
So unashuku mama maybe kuna mambo anafanya ficha kwa simu?
Hapana, najua simu yake kabisa.
We
Lakini yangu, najua sasa yangu sometimes nikifika kwa nyumba nazima juu ya shughuli ya kazi ya kesho.
Wewe maybe unashuku baba?
Haikosangi kushuku mtu.
Lakini sisi tuko na ujasiri.
Juu unajua kuna wakati tena unaweza enda kushika simu ya mtu uone alafu
Kenye natafuta nitapata.
So unasema tu acha ikae.
Wacha ikae, lakini hujai mshukuru, hujai mpata na makosa.
Ah, sijawahi.
So sasa nikikwambia upe baba simu yako unaweza?
Nitampatia.
Mpe tu bwana. Ah, bro uko na mkoba? Mkoba wako, mkoba wa mama.
Wa mama?
Unabeba mama mkoba?
Yeah. Si ni mpenzi wangu.
Hii sasa ni mapenzi. Mkoba wake.
Si ni real.
Sasa mkoba wa mama. Mkoba sio wako.
Si wangu.
Wewe maji ni ya baba ama ni yako?
Oh, ni yetu sisi wawili.
Oh, maji ni yenu. Haya bro, simu yako unaweza pea mama?
Yangu. Sijui imefikisha moto percentage gani.
Mupe tu ashike, tuangalie percentages. Unaweza tu mpea ashike.
Oh, ayashike sawa.
Ashike. So what we normally do, tuna measure trust. Kwa hiyo tumefikia, tumeona trust that unaweza peana simu, anaweza shika simu, yani a lot of things. Kuna watu huku nje haezi peana mtu wake ashike simu yake. Na nyinyi mmefanya uzuri, umepeana simu mtu ameshika.
Yeah.
Sasa kwa hii simu nikasema hii simu tukasema baba angali apite kwa simu yako, unaweza?
Haina shida.
Wewe unaweza kubali mama apite kwa yako?
Naweza kubali.
Naweza kubali. So the only challenge is here kupitia kwa hizi simu. So mimi before nafanyanga hivi, leta nikuonyeshe. Hii simu nitashika hii, nishike hii. Si kwa ubaya, napeanga huyu director wangu. Kuja. Watu wako vulai. Watu wako vulai vulai. Napeanga director wangu. Anawaletea. Alafu sasa the thing is, kama bado anafanyia hiyo simu mambo, mimi na mimi nawapeanga hii yangu. Si tuko kwa challenge?
Yeah.
So I normally take time na kuambia wewe, uambie mama neno mzuri kabisa zaidi lenye lililo, yani kilichokufanya umchoose ubaki na yeye. At the same time wewe nawaambie kitu kizuri kenye kilichofanya umchoose ubaki na yeye. Ah, ukiambiana hilo neno, si mimi nitakuwa hapa nyuma ya kamera. Si nikiingia ni kumalizana na si tunaenda. Si kweli nawapea zawadi yenu, mimi naenda. So you are ready kuambia mama maneno matamu?
Niko tayari.
Wewe pia umwambie. Mkimaliza, si hata mkitaka mteki dakika 5, mimi sina shida.
Ni sawa.
Time ni yenu.
Ni sawa.
Karibu.
Thank you.
Welcome.
Rembo. Uko cool. Uko nice. Unapendeza. Nilikupendea upole wako. Alafu wewe ni mwenye bidii. Haswa kwa kazi yenye nilikuwekea boutique. Nafurahia venye unaipelekesha vizuri. Na alafu umenizalia tutoto tuzuri. Ah, karembo kako. Kana ka kijana, katanashati. Hivyo basi nakushukuru sana. Nakushukuru. Na pia nakushukuru kwa kunichagua mimi niwe mpenzi wako, na niwe mpoa wako. Na ukaniamini. Hivyo basi, asanti na ninakushukuru. Na naomba Mungu atujalie siku mingi, tuendelee kukalishana, tuendelee kupendana, tuwe na upendo ule wa dhati. Kusikuje kitu chochote ambacho kitatutenganisha kati yangu na wewe. Na nakushukuru kwa kuwa wakati tulikuwa tunaoana nilikwambia kwamba ufunge masikio kwa kuwa kuna maadui na kuna marafiki ambao huja na kuongea mambo ambayo hayafai, huja na kuzungumza mambo ya kututenganisha. Na nashukuru kwa kuwa ulifunga masikio. Hivyo basi tumekuwa na wakati mzuri kwa hiyo miaka yote ambayo tumeoana. Asante, naweza tamani kusikia.
Asante.
Karibu.
Na mimi nikwambie, nakupenda. Na hiyo mapenzi nilikupenda nayo siku ya kwanza, hata even hata in the next life nitakuchagua pia wewe, wewe tena na tena, sababu you are the best husband na huwa unanielewa.
Asante. Asante. Thank you. Thank you.
Najua mwanamke hakosi dramas, but napenda vile wewe huzihandle dramas zangu juu kuna wakati obviously binadamu kuna vitu zinakuja, sometimes we overreact, but we huwa unazihandle tu vizuri. I really appreciate you're the best husband na I thank God kunipea wewe kama husband wangu.
Thank you. Thank you. Thank you. Asante.
Na napenda pia vile huwa una treat watoto wetu. I really do appreciate.
Ah, thank you. Thank you, mama.
Umemaliza?
Tumemaliza. Tumemaliza.
Okay, thank you Vulai Vulai. My people, thank you whichever time at Kito Smart KE TV.
Mi nime appreciate kwa wale wote wamesimama na sisi. Najua niko na kesi ngumu sana mbele yangu, kesi yake Mirriam, lakini mzidi kuniombea. Mkiniombea na pia mimi ndazidi kufanikiwa hiyo kesi iweze kuisha. Oh, nilete.
Hey, wewe ana smile kwa nini?
Ana smile. Aya, kila mtu achukue ya mwingine sasa. Kila mtu achukue ya mwingi.
Tunaweza enda.
Si kuenda. Sasa kila mtu ako na ya mwingine. Tuanze na ya nani?
Lakini tulikwambia kuna mahali tunaenda.
Wala tuna yangu iko sawa.
Tuanze na yako. Shika, weka password. Sasa uko na mtu? Sina kuuliza tu pole pole. Ama mwenye alikupea mimba hayuko? Ndio unaongea vibaya aje? Unaongea vibaya aje na mimi nakusalimia kwa uzuri? Eh? Ako? Tuanze na gani? Director uko fit? Umemsave nani?
Habi.
Umemsave Habi. Nimeona umemsave Happy. Briven, Tigris Mom 07. Brooke. Usimupe. Usimupe. Lakini una message mingi. Huyo tuna message ya Airtel, M-Pesa, Shaposh, Shapotal. Source of?
So ni shule ya mtoto.
Oh, mtoto anasomea huko. Afya yangu. Afya yako ni nini na imeandikwa kwa
Hiyo ni SHA.
Ni SHA.
Message ya SHA.
SHA ndo nani?
SHA ni
Dear applicant you SHA.
Ni hizi za yenye ilibadilishwa NHIF.
Mbona wanaandika na hii language?
Juu pia mimi naielewa.
Unaelewa hii language? Wamesema aje?
Si ndio hivyo?
Ama hii ndio description ya hii?
Bwana bro, unachunguza simu ya bibi yangu ama ni nini?
Eh? Sija
Shida ni nini?
Si kuchunguza, ni kuangalia tu.
Ama Angalia na umeenda direct kwa message.
Ni kuangalia tu. Bro,
Ama kuna shida iko?
Bro, tulia tu.
Bro, iko shida? Kuna shida?
Hakuna shida.
Oh. Sio unamchunguza?
Si mchunguzi.
Ni wangu.
Si bro, nasoma tu message hapa ama hutaki tusome messages? Eh? Sasa hapa hivi bit your account is now. Hakuna kitu hata iko hapa bro. Ni aje, uko aje, uko poa? I think Sunday tunarauka mapema. Umeshona nguo ya mama ukasema mimi nguo niko nayo. Lakini hiyo pesa tulichangisha unaona ni kama hii ni ya nini sasa?
Hiyo ni ya church.
Ni ya church. Sawa sawa. Tupeleke WhatsApp. Tupeleke WhatsApp direct. Good morning sister. Kupelekwa. Mtu ana apply tena ama? Good morning sister yake. Eh? Good morning sister yake kupeleka CV leo something sijui bla bla. Huyu ni mtu ulikuwa umetumia mtu. Mtu ana apply tena. Sasa bado uko aje? Uliamua hatutaipatana tena. Mi natamani sana kukuona. Jamaa anajiita Abel. Amekuuliza ni aje, uko poa? Niko poa. Uliamua tutaionana tena? Ukamwambia tunaonana aje? Okay, nitumie picha mbili hata nikuone roho yangu ipone.
Hai.
Nitumie hata picha mbili roho yangu ipone.
Like serious ni wewe? Hebu nimesoma kitu wrong.
Hapana, angalia. Nitumie hata picha mbili roho yangu ipone.
Unatumana picha?
Na sisi sijatuma.
Aja.
Alituma.
Wewe jiangalilie.
Abel ni nani?
Si ni customer tu alikuja.
Na ukamtumia picha?
Na hapa naona hapa ni kama umetuma zako.
Unaona sijatuma. Hakuna cha nimetuma hapo.
Umetuma picha yako.
Sijatuma, vizuri.
Hajatuma picha.
Kwani hadi nimemwambia anikome. Alikuwa tu ni customer.
Amemwambia aje?
After ametuma na amelipa akapata namba hapo.
Oh, hizi ni za manguo. Oh. Sawa.
Unauzanga nguo?
Eh.
Ni sawa.
Umesema unafanya boutique. Bro, wasiwasi ni ya nini? Niangalia hii simu sasa. Mwambie kitu kama kuna kitu yoyote.
Ai, ni yako tu, pole. Nilikuwa nimestuka. Lakini nimepata ni za nguo tu, ni biashara. Asante, asante. Siwezi kushuku, si unajua? Si unajua?
Lakini ulikuwa umenishuku tu.
Lakini ni huyu ndo ameharibu. Venye ameisoma na venye ameileta ndo imefanya ni kushuku.
Siwezi haribu sababu naelewa kenye naangalia, si hapa kuharibu. Si ni ukweli?
Oh, sawa.
Sasa maybe unaweza mwambia one word. Kwa sababu mama hajakucheat. Mwambie tu one word alafu utupee yako.
Bega. Nashukuru. Haujanicheat. You are faithful. Asante sana.
And I hope pia wewe uko tu hivyo.
Mimi niko hivyo.
Tukienda through simu yako pia.
Niko hivyo.
Sawa.
Niko hivyo.
Nakutrust.
Asante kwa uaminifu wako.
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lete tusaidie na yako.
Lakini unajua kuna mahali tunaenda.
Wapi?
Ni ya nini wasiwasi? Tumesoma yangu.
Muulize wasiwasi ni nini?
Tuache tu yako kidogo.
Aya, hapa hivi tuko na tuanlokia tuone. Hapa hivi umemsave nani?
Sweetheart.
Sirat.
Yes.
Aje. Kuna Sirat, kuna Mam, kuna Kimani, kuna Kamau, alafu kuna Magi, kuna Abediniko, Abede hii hiyo sasa. Okay. Hapa kwa Magi kuna Magi, yes. Tuingie direct messages. Safaricom M-Pesa, kuna token.
Ni nini? Hebu kaa pale relax.
Bro, shida ni nini?
Relax.
Sasa unajua tunaenda kukula lunch. Lunch time.
Sawa.
Si unaona masaa? Imefika saa 8.
Kuna token, kuna
Haina shida.
Ya? Ya nani?
Kuna token, kuna Sisi sweetheart, kuna token.
Ya sweetheart. Nasoma ya sweetheart ama ya nani?
Kuna token alafu usingoje nasoma tu messages hapa. Ni aje? Hope uko poa. Pia mimi niko poa. Magi ni nani?
Ni mtu alikuwa na kuna madam upande wa Machakos. Alikuwa ameniitia kuona land. Na nikaenda kuangalia. Ni customer.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Devi.
Devi, si ndio? Madam nataka uangalie hapa. Amemuuliza je? Devi, unajua kuwa mtoto ni mgonjwa? Kazi yako ni kushinda ukinidanganya unakuja, but mtoto ni mgonjwa.
Unajua.
Hapana, tulia tusome.
Ona bro, acha nikwambie. Usikuwe umekuja kuharibu familia
Si kuharibu. Umemwona? Unajua mtoto ni mgonjwa, lakini wewe unashinda kusema utakuja na haukuji.
Cameraman. Ngoja, ngoja.
So tuambie tu.
Ngoja. Hakuna. Hebu unajua kitu anasoma si yenye iko hapa.
Na basi acha basi mimi nijisomee hiyo message nione.
Hebu shika, soma. Amemwandikia aje?
Lakini ilikuwa biashara.
Mtoto ni wa nani? Hapana, mtoto ni wa nani?
Ona.
Usinishike kwanza, mtoto ni wa nani?
Ona, acha nikuelezee. Acha nikuelezee tafadhali.
Ukiwa hapo, mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa nani? Amemwambiaje?
Ni mgonjwa kwa nini?
Unajua mtoto ni mgonjwa, but wewe unashinda tu kusema utakuja na haukuji.
Mbona uambie?
Sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo. Acha nielezee.
Sawa.
Huyu ni customer. Na huyu customer alikuwa nimeenda kumuuzia land. So kidogo kidogo akaniambia mtoto wake ni mgonjwa. Unaona? Kwa hiyo
Message ya saa 6 usiku.
Hivi venye ameenda hapa?
Message ya saa 6 usiku anakuita uende hadi Machakos kwa wewe ni daktari.
Ndo nauliza wewe ni daktari?
Mi si daktari lakini ilikuwa mtoto wake.
Na mbona ukwambie mtoto ni
So hii message ilikuja hiyo saa 6 usiku kwa sababu simu ilikuwa imeshinda ikiwa
Kwa nini?
Sikiza, akamwambia
imezimika.
Kwani mimi sijui kusoma?
mtoto ni mgonjwa, utashinda ukisema utakuja na haukuji. Kumbuka siku nilitoka kwako,
Sio hivyo bro. Sio hivyo.
Simama hapa asome.
siku nilitoka kwako hata bibi yako hakuwa anajua hii story yote. Kusema
Si hivyo, si ona.
ukweli
Oh.
Ona.
Simama hapo.
Si hivyo.
mimi nimeshinda nikikuita lakini usikii. Itabidi bibi yako ajue hii story.
Ona,
Mimi nimeshinda nikiweka hii mambo.
hebu acha, acha acha, acha, acha achukue, acha,
Tulia. Hadi nimejua ni Magi mgani. Hapana, simama hapa. Simama hapa.
Hiyo shida yake ni nini?
Simama hapa.
acha nichukue simu, acha nichukue simu twende.
Hapana. Aya, hata tukienda Magi ni nani?
Mimi nimeshinda ni
Acha nichukue simu twende. Ona,
unachu.
Hakuna kuenda kuna hata siendi naona.
ona babe, babe. Acha nichukue simu twende. Acha nichukue simu.
Niache. Niache.
Sasa bro unanishika mkono ya nini?
Lakini ona, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja usisome hiyo kitu. Kwanza acha nimuelezee Magi ni nani.
Magi ni nani? Si umwambie Magi ni nani?
Ni mtu wa biashara tu.
Magi ni nani?
Ni mtu nilikuwa nauzia land. Sasa wewe bro, acha hizo, acha hiyo maneno. Acha hiyo maneno bana. Utatuharibia.
Hapana, hebu soma. Aha.
Mimi nashinda nikikwambia ukuje utasema tu utakuja lakini haukuji. Kumbuka hii story, mimi nda make tu bibi yako atajua. Chusinzi nitoke huko, mambo saizi imebadilika. Nikiwa anaitwa Magi.
Ati msichana anaitwa nani? Magi. Magi. Devi, Magi.
Lakini nimekuelezea babe.
Nini?
Umesikia venye nimekwambia.
Magi ni nani?
Yaani mimi nakaa umeniwekea kwa wife kwa nyumba.
Ah ah, sio hivyo.
Hiyo hey.
Sio hivyo. Babe nakupenda.
Magi ni nani kwani?
Wacha si story na kunipenda.
Naona cheki, cheki. Ona nakupenda. Ona hata wewe unajua nakupenda. Si unajua hata unajua siwezi kucheat. Acha nikuelezee.
Kwanza niambie mtoto wa Magi ni wa nani?
Yeah?
Magi ni nani?
Mtoto simama mtoto na Magi namjua.
Wewe unajua Magi? Magi ni nani?
Kama ni mwenye nafikiria anasema ananijua, alikuwa house girl wetu.
Magi alikuwa house girl wenu.
Eh, nimempea ruhusa after amepata ujauzito. No wonder ulikuwa umekuwa ukimletea matunda akiwa
David,
Sio hivyo, sio
mjamzito, si ndio?
wewe ndio
hivyo, sio hivyo.
So wewe ndo baba mtoto.
alitoka na mimba?
Hapana.
Alipata mimba nikampatia ruhusa after nimeona siku zake zimefika. Yaani umekuwa hadi ukimletea watu matunda, mimi niko hapo kaa chizi.
Sio, ona, tulia, hii tulia.
Si ndio? Niongeleshe ukiwa hapo.
Ona, tulia, tulia, tulia.
Aya, nimetulia.
Tulia, tulia.
Mtoto wa Magi ni wa nani? Ongea haraka, mtoto wa Magi ni wa nani?
Sasa unajua
Sijui mtoto wa Magi ni wa nani? Sema tu.
mi sijui.
Tukiita Magi utasema hujui.
Mi sijui. Mi mtoto si wangu.
Na si unajua pesa si shida.
Sasa tunaona venye tunatuzanga watoto wetu.
Na mbona nakuitia mtoto? Hakuna, na mbona anakuambia hivyo? Sasa hata ungenicheat na mtu mwenye hati sijui. Mbona ucheat na mtu wako hapo karibu na mimi?
Sio hivyo, si huyo. Si hata si huyo.
Ni nani?
Hapana, unajua Magi. Magi mwenye mi najua ni mwenye tulikuwa tunafanya biashara na yeye, lakini si huyo mwenye wewe unafikiria.
Tupi Oh, so wewe ni daktari. Ndio maana nakuitia mtoto.
Wewe ni daktari?
Si daktari na unajua
Na mbona akuitie mtoto? Hata ingekuwa okay, tuseme alikuita wewe ni wewe unafanya kazi ya Uber. Anakuita umpeleke hosi.
Hapana, lakini alikuwa ananiambia kuna pesa yangu, pesa yake mimi nilikuwa nayo.
Pesa yako na mtoto inakujia wapi? Ya mtu
Kuna pesa yake mimi nilikuwa nayo.
unakopeshana hadi wa mama pesa. Wewe ni bank.
Kamwambia sikiza, mimi bibi yako itabidi ajue hii kesi. Nimekuwa kwako nikifanya kazi vizuri. Saizi umebadilika, hata hautaki kunitumia doa ama kufanya chochote.
Lakini bro,
Hata hutaki kufanya chochote.
ona,
Huyu mtoto ndakuja niachie bibi yako. Nyinyi wenyewe mkamlee. Wewe ukamwambia mbona ukuje uachie bibi yangu na unajua ilikuwa deal yangu na wewe. Wewe ulipata hiyo mimba ukiwa hapa kwangu. Mbona saa hizi unikeuke? Umesikiza? Ulipata hiyo mimba ukiwa hapa kwangu. Mbona saa hizi unikeuke?
Devi.
I'm sorry.
Miaka 6.
Ona, I'm sorry.
So sorry itasaidia na sorry itasema oh hujacheat, oh hadi una mtoto. Ingekuwa ni kucheat hata at least. Hadi mtoto. So mimi nani kwako?
Sasa, yeah?
Ah.
Oh, we ni baby mama.
Aya, oh, mimi ni baby mama.
We ni bibi yangu, we ni bibi yangu, we ni bibi yangu.
Na Magi, hebu acha kunishika ukiniongelesha mimi. Magi ni nani?
We ni bibi yangu.
Kwako. Ona mimi kwa hiyo nyumba sikuwa itoka. Eh? Tunatoka naye asubuhi tunaenda kutafuta pesa tunarudi. Eh?
Alafu so Magi ni alikuwa house girl wenu, si ndio? Magi alikuwa house girl wenu.
Kuna msichana tulikuwa tumeajiri alikuwa anaitwa Magi.
Sasa huyo ni Magi.
Lakini bibi yangu alimpea off. Alimpea off.
Bana, ona, wacha, usikue hivyo bana. Usikue hivyo.
So hadi ulipata mtoto na Maggie.
Sio hivyo.
Simama hapa, ni mimi nakuongelesha.
Kwanza
Simama hapa uniongeleshe.
Sio hivyo.
Ni aje?
Wewe ulimpea off. Sasa mimi sijui kama sijui kama alikuwa na mtoto.
Sawa, si mambo na off Na haya, si akiwa kwa nyumba nimempea off juu ya nini? Si ni juu ya mimba?
Lakini hiyo ni story ya mama.
Hapana, ngoja.
Mimi hiyo ni story yenu. Mimi hata wewe hukuniambia hata kama ako na mimba.
Wakati nilianza kuinsist aseme ni ya nani, ulisema aje? Wacha kumsumbua, ni mtu mzima, si ndio?
Haukuniambia Nilikwambia usimsumbue kwa kuwa ulikuwa unajua ulikuwa
Ulikuwa unajua kitu unafanya. So usinishike ukiniongelesha. So mimi nifanya ndoazi tu hapo kwa nyumba, si ndio? Nini sijafanya?
Lakini bro unafanya nini?
Basi mama hapa unaongelesha.
Ah.
Ongelesha bibi yako.
Ni mimi unaongelesha hapa.
Unajua Unajua shida si mimi.
Ni mimi naongelesha. Simama hapa.
Unajua shida ni huyu. Huyu ona.
Hana shida, hana shida.
Babe, unajua amekuja kutuingilia.
Simama hapa. Hajatuingilia. Sasa asipongesoma
Unamwamini ama unaniamini?
Sasa wewe-
Unaniamini ama
Ninaamini hizo text messages.
Wewe umechukua maid wenu. Unachukua maid wenu.
Usilete hiyo maneno bro.
Jibu, jibu kwanza.
Si unachukua maid wenu.
Hebu jibu. Yaani ujibu kwa haraka.
Usilete hiyo maneno bro.
Hapana, ni mimi unaongelesha, hebu sema.
Unajua huyu ndiye analeta huyu Huyu ndo analeta hiyo maneno huyu.
Simama hapa useme. Simu ni ya nani?
Simu ni ya nani?
Simu ni ya nani?
Simu ni yangu lakini sasa
Ngoja. Hizo messages ni za nani?
Hizo messages Hazikujiandika lakini Lakini maybe maybe sio Maybe sio Maggie mfanyakazi wetu.
Zilijiandika. Maggie alikosea. Sema. Simama hapa. Ni nani?
Nani?
Maggie mgani?
Sasa uko na mtoto nje.
Mwenye najua maybe labda ni ule wa nini?
Sasa swali.
Wewe bro.
Usisita sita, simama hapa na usisita sita ukisema. Sema. Sema vizuri.
Sasa
Ongea hapa tu vizuri sasa hivi, sasa ongea sasa hivyo.
Sasa Unajua issue ni moja.
Ongea ukiwa hapa vizuri.
Mimi wewe na Maggie mwenye ulipea off na ukamwambia aende. Sasa mimi nitajua aje?
Nilipea Maggie off juu ya nini? Juu alikuwa juu ya nini?
Alipea Maggie off
Kwa kuwa unajua mlikuwa mnavurugana sana.
Na si alikuwa mjamzito.
Sasa mimi hapo sijui juu wewe maybe wewe ndo ulimpima, mimi sijui.
Kwani Ona huyu ujauzito na yuko inafichika, nimempea hadi akiwa amebakisha miezi 2.
Wewe ujauzito mtu Sasa mimba ni yako. Mimba ya Maggie ni yako.
Acha hizo story.
Jibu ukiniongelea.
Wewe
Wewe acha.
Hebu jibu iko umeniangalia. Usizime mtoto wa Maggie ni wa nani?
Kuna mahali tunaenda bro.
Hatuendi. Mkiwa na nani?
Kunishika nani?
Mkiwa na nani? Mnaenda na nani?
Na wewe.
Mimi ni kama nani?
Ona kuja tuende.
Hatuendi. Hebu simama hapo useme.
Lakini
Mtoto wa Maggie ni wa nani?
Maggie akamwambia utoe mwanamke wako kwa nyumba, anajifanyanga mpole lakini
Ngoja, ngoja.
Hapana, simama. Endelea kusoma, soma. Simama hapa aseme.
Utoe mwanamke wako. Mimi nikifika hapo sitatambua hiyo upole wake. Mimi nikifika hapo sitatambua hiyo upole wake.
Tunapoteza funguo.
Sitatambua hiyo upole wake.
Twende. Ona.
Ama nimlete alee huyu mtoto. Mimi sijaisikizana na huyo mwanamke wako.
Unasikia? Unajua kucheat hufanya nini mwanamke?
Wewe ukamwambia bibi yangu hataingilia kwa hii kesi yote.
Sio hivyo. Ona,
Jua mimi nilikupenda hata akiwa na mimi ukupenda zaidi kumliko. Mbona saa hizi uniharass na mimi
Juu ya pesa, si ndio?
Acha nikwambie, acha nikwambie.
Ndio maana mimi nazikosa.
Acha nikwambie.
Eh?
Acha nikwambie. Acha nikwambie.
Ndio mimi nakosa, si ndio?
Wewe unajua Unajua issue ni moja.
Umekuwa ukimsupport, si ndio? Simama hapa uniambie.
Shida si sisi. Baby unajua hata wewe, hata unajua unaniamini, si ndio? Lakini si unaniamini. Wewe unaniamini, si ndio?
Sikuamini tena. Mtoto wa Maggie ni wa nani?
Shida si mimi, shida si mimi.
Unajua mashida nyingi, unajua Maggie ananiharass hapa?
Unajua?
Eh?
Ngoja acha niweke sweta.
Unajua Maggie ananiharass.
Unaona vitu unaleta hapa?
Wewe simama hapa.
Unaona vitu unaleta?
Wachana na huyo, ni mimi una deal na mimi. Unajua Maggie ananiharass? Eh?
Mimi nimeleta
Sasa wewe hukuniambia.
Unajua shida yenye hufanya huwa mnawekea mwanamke wakati una cheat? Mbona ananiharass hadi?
Lakini bro unaona vitu unaleta. Unajua acha nikwambie vitu za familia zinasortiwa na watu wa familia.
Simama hapa. Wapi? Wapi?
Wewe umekuja
Simama hapa. Wachana na huyo.
Kitu gani na soti?
Asingesoma ningewahi jua. Unanionanga kwa simu yako?
Lakini babe,
Ngoja.
acha nikuelezee basi.
Haya, sema.
Acha nikuelezee.
Ongea.
Sasa mimi sikucheat.
Ulifanya nini?
Ulifanya nini?
Ulimwekea mimba kwa sahani?
Ulifanya nini?
Sio hivyo.
Alipataje? Sio ni kucheat.
Unajua hizi
Mbona akuthreaten na nithreaten mimi? Hiyo nyumba tumejenga na nani?
Na mimi.
Aya, ananiletea mtoto huko kama nani?
Sasa
Eh? Na wacha
Sio hivyo. Sio hivyo.
Unafaa
Hizi bro, hizi ni zangu.
Wewe acha kuniuliza kama ni.
Ni mimi unaongelesha, wachana na huyu.
Babe, lakini babe, babe.
Mimi ndio naongelesha na usiniite hizo bibi za shetani. Sema.
Tulia, tulia, relax, relax.
Aya, nimerelax.
Relax. Tutaenda kuongelea hizi vitu kwa nyumba.
Hakuna kwa nyumba.
Relax, relax, relax.
Kama si hivyo uita huyo Magi hapa hapa.
Relax. Relax, relax. Relax.
Ni relax mbona?
Sasa unajua
Unajua ni mtu anathreaten maisha yangu. Tuseme watoto wakitoka shule apatane na wao, awafanyie kitu mbaya. Eh?
Amekata. Magi mwenyewe ameflash.
Mpigie. Mpigie.
Pigia Magi nani?
Mpigie.
Ana flash.
Na weke loudspeaker aongee.
Leta, leta, leta basi.
Bro, tuseme tu Ah, Huyo atatoroka na simu.
Unajua issue. Issue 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 ni moja.
Mpigie tena. Piga hiyo namba, simu yake isikosa credit.
Ni sawa basi, wewe mpigie.
Pigia Magi na hiyo simu yake isikosa credit.
Hakuna Magi anapigiwa.
Mpigie ndio hii.
Kwa nini?
Hakuna, hakuna.
Shika umupigie.
Mpigie.
Hakuna, unajua nitawaacha hapa mguu wawili.
Shika umupigie.
Nyinyi
Si umesema
Basi ushike umupigie.
wewe endelezeni. Wewe Wewe endelezeni.
Mpigie simu.
Shika umupigie.
Wewe nimekupea huyu. Akuwe bibi yako huyo.
Mpigie simu. Pigia Magi.
Wewe chukua. Mimi hakuna Magi napigia, napigia Magi simu nini?
Si umpige simu, mtoto wako.
Nampigia. Wewe si ulimpea off. Wewe si ulimpea off.
Nilimpea. Na mbona hizi taxi zinatoka simu yako?
Hakuna Wewe kaa wewe.
Simu yako basi.
Na hadi unanipeana mimi hivyo.
Na mimi nimekwambia wewe chukua huyo kama bwanako.
Unakasirika juu umefanya makosa, unafikiria sikujui wewe narcissist.
Ana behave hivi.
Asi sasa anakasirika asiulizwe maswali.
Magi ni nani?
Huyo msichana ni mimi nilikuwa nimempea kazi ya nyumba. Wakati alipata ujauzito ndo nimemwacha.
Sasa anaenda wapi huyo?
Acha aende kwenye labda hata ameenda kutafuta huyo Magi wake. Huyo msichana mimi nimemtreat vizuri na yeye. Namtreat kama tu sister yangu hapo akitusaidia kazi, hakuna kitu sikumfanyia. Hadi kumbuyia hadi manguo. Na yeye huyu mwanaume wakati amejua ni mjamzito anamletea hadi matunda na mavitu hapo. Anasema anazihitaji.
We?
Sasa unaona hadi huyo Magi mwenyewe ananithreaten. Kusema kwangu.
Uko na namba ya Magi?
Eh?
Uko namba ya Magi?
Iko kwa simu yangu.
Kwenu ni wapi? Ni huko ama ni huko?
Tulikuwa tunaenda hivi.
Sawa, my people, thank you. Acha tuone kama tunaweza pata Magi aseme venye anasema. Sasa ameenda hapo huyu jamaa.
Acha aende kwenye anaenda.
Ni sawa tu. My people, thank you. Acha tupatane next time. Bye bye.